Viongozi wa kaunti ya Homa Bay wamekashifu vikali visa vya mashambulizi yanayoshuhudiwa katika hafla mbalimbali, wakitaka hatua za haraka kukomesha vurugu hizo. Katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani, Raymond Omollo, ameonya kuwa serikali itachukua hatua kali dhidi ya viongozi wanaochochea ghasia, akisisitiza kuwa usalama wa wananchi ni kipaumbele. Vyombo vya usalama vimeelekezwa kuimarisha doria na kuhakikisha kuwa wahusika wanakabiliwa kwa mujibu wa sheria. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Florence Simiyu.
Joto la kisiasa limeendelea kupanda na kutawala hafla mbalimbali katika kaunti ya Homa Bay. Matukio ya kuchangisha fedha na matanga yamekuwa maeneo ya makabiliano ya kisiasa, ambapo hivi karibuni kulishuhudiwa mivutano katika maeneo ya Oyugis na Ndhiwa.
2 weeks before that, there was violence in Oyugis. And this violence is known not only to the police, but to everybody else. But there are people in this county who are the supporters, who are the sponsors, and who are the underwriters of this violence. A half of the people who carry pangas to funerals are employees of the county government of Homa Bay under what is called enforcement. And we have photos and we have videos. So I want to tell the security agencies here now, the first people who are supposed to write statements on the level of violence in the county of Homa Bay are the officials in Homa Bay in charge of enforcement.
Serikali ya kaunti ya Homa Bay kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ilikanusha madai hayo, ikisema kuwa kaunti hiyo haina uhusiano wowote na matukio hayo na kila kiongozi anapaswa kujibu kwa matendo yake mwenyewe.
And as this is happening, as we will be reining in on characters that don't want us to peacefully coexist, we will not just be doing it in Kakamega alone, we'll be doing it across the country, with Homa Bay included. We've had a few cases.
Upendo.
Ikiwa hali hii haitadhibitiwa ipasavyo, itadhuru usalama na maendeleo katika eneo hilo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.